Hata wewe umekuja sana Baba Brian. Kwani wewe ni nani sasa?
Msipigane, si lazima vita.
Tulia.
Tulia, wewe mwenyewe umepatikana.
Jesse. Amekuja sana, wacha nikuonyeshe.
Hatutamwaga damu. Hatutamwaga damu hapa Karatina. Hatutamwaga damu Karatina. Tutakubali kumwaga damu hapa Karatina.
Sasa wewe mwenyewe ndio umepatikana makosa, unataka
Anguka. Mali sasa imefika.
Muite.
Unajua nimemwambia there is no way tunaweza kesi ukiwa mi nataka kusikia your side of the story. Imagine yeye ashakubali umelala na yeye for a certain period na zile vitu zote ambazo umefanya na yeye. Sasa wewe sijui kwa nini unakataa.
Yeye mi kulala not unless wakati tulikuwa safari Mombasa na si ati tulala naye kwa nyumba moja.
Mulilala na yeye.
Ile hoteli ya kampuni Kwa kampuni ile hoteli walikuwa wametulipia.
Mulilala.
Of course Tulikuwa teamwork.
Ama hapo ndio alishika mimba.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Suzi, ndio baba Ken, jirani yangu.
Oh, nice to meet you.
Okay, thank you.
Hey, neighbor.
Yes, sir.
Hii, zama siku. Iko maneno iko hapo bana. Tujakaa tukiongea. Na maneno inaendelea na si mzuri. Inaweza kuwa ni malizana na bibi yangu. Baba Brian.
Oh. Baba Brian. Asante sana. Shukuru umeniita kwako.
Nimekuitia hawa watu, si unaona mpaka kuna kamera.
Ndio na sana sasa ndio nataka uniambie kuhusu maana huyu madam sijamjua, naona pia hapa kuna waandishi wa habari.
Wewe unaitwa Suzi.
Una maneno.
Nataka hii kitu uniambie hapa kuna maneno.
Kuna shida yote?
Wewe mko kufanya nini na bibi yangu?
Ha?
Mko mkaa nini na bibi yangu?
Wapi? Naongea kuhusu nini?
Ah, acha.
No. Hebu tufanye hivi Baba Brian.
Hapana.
Ujue safari tumetoka na yeye kuna mambo zingine.
Hiyo yote lakini bibi yangu mnatoana wapi?
What do you mean bibi yako? Bibi yako unafanya kazi na yeye. Na si pia wewe mwenyewe tunafanya kazi na yeye.
Si nilitoka kwa kampuni lakini kuna maneno.
Makosa ilikuwa ni yako. Makosa ilitoka kutoka kwa kampuni, makosa ni wewe ulikuwa umefanya makosa. My friend. So sioni venye unaweza weka grudge za kikazi. Maanake ulitoka kazini juu ya makosa yako.
Hebu ngoja.
Okay, Baba Ken.
Yes.
Nikuulize tu swali. Tumekuwa hapa jana na kuna mambo ambayo ilitokea
Kuhusu nini tena?
Kuhusu hii familia. Ndio maana tuko hapa. Najua unajiuliza watu wa media. Sisi ndio tulifanya ukweli ujulikane na tujue kuna uhusiano wako na bibi yake. So I want us to know, wewe na Mama Brian mko na uhusiano aina gani apart from kikazi? Mko na relationship na yeye?
My friend, wacha nikwambie, I'm a married man.
Mzee,
I'm a father of one. Mimi niko na ndoa yangu na tumekaa na bibi yangu miaka ngapi?
Wacha maneno. Wacha maneno.
Na niko na mtoto.
Jirani Ndio maana nimekuitia mpaka hawa watu hapa sasa.
Huyu Baba Brian ni jirani yangu. Na hata mahali ile safari tumetoka naye, hata mahali alikuwa anafanya kazi na pia mahali bibi yake anafanya saa hizi.
Ndio maana nimekuitia hawa watu hapa
Ilibidi tu bibi yangu kuongea naye tu vizuri. Akakuja tu akaniambia yenyewe familia Baba Brian ako nyumbani. Na ile chance ilipatikana ya kwanza ilipatikana Mama Brian. So nikachukua Mama Brian nikamintroduce pale kwa manager. Akapewa kazi. So akiwa pale kwa ile harakati tukaona pia Baba Brian anaanza kuja anafixiwa mahali pale.
Okay.
Na hivyo ndio ikakuwa. So fanya fanya kazi kidogo ndio Baba Brian sijui venye walifanyana na flight manager, kesi kaa na kesi kidogo kidogo kaya mwenyewe asimamishwa ka lakini Mama Brian akabaki kazi pale.
Wacha na maneno ya kazi sasa.
So kutoka pale tumekuwa tu tukiongea na Mama Brian, manake yeye mwenyewe alitumwa kwa ile ofisi ya HR. So akipanga kazi ananipigia simu. Tunaongea kuhusu ka otherwise hakuna uhusiano mwingine naweza kuwa na siwezi kuwa na uhusiano na bibi ya mtu.
Uko na ukweli ya kenye unasema kweli?
But unajua Baba Brian alisema ni wewe ulimchomea akafutwa kazi.
Uko na ukweli ya kenye unasema kweli?
Ati sasa.
Wewe
You Juu mlikuwa na uhusiano na bibi yake, wacha nikwambie tu kweli, hata ukataa, we have evidence na tulipata evidence kwa simu mkiongea na bibi yake. And apart from that, ulimpea mimba.
Mimba?
Yes.
Unataka kuniambia naweza kuitia hawa watu hivyo bila kujua kile kenye
Alikuwa pregnant na mkampeleka afanyiwe abortion.
Sorry, ati nimpea mimba?
inaendelea?
Alafu hiyo mimba mkaabort mkiwa na yeye.
Goja, goja.
So it's true, wacha nikwambie, sitaki tukua ati tunapelekana, tumwambie tu direct to the point. Umekuwa na uhusiano na bibi yake na ulimpea mimba na mkaenda mkatoa mimba. Na utuambie hii uhusiano mmekaa na yeye for how long? Hiyo tu. Wacha kusema you are family man, you sijui umeoa, hiyo ni yako. Tuko hapa kwa hii. Umekuwa na uhusiano na yeye for how long?
Mimi hata sijui kenye naweza sema kuhusu hiyo maneno. Manake mimi sijawahi kuwa na uhusiano na bibi yake.
Unaniambia nini sasa?
Na tena kando na hayo yote, Brian, sema ukweli.
Baba Ken, jirani yangu, unanigongea bibi wewe, unanigongea bibi.
Yaani wewe mwenyewe unasema ati uhasama imekuja tu uhasama juu ya kazi. Umesahau mahali safari tumetoka na yeye.
Unanigongea bibi. Tuongee tu ile ukweli, unanigongea bibi.
Sorry.
Unagongewa ni ukweli.
Mimi nakuuliza, mimi siwezi fanya hivyo.
Ah, unasema nakuwekelea.
Wacha ni mambo uange nasikika.
Wacha, wacha, wacha maneno yako.
Mambo uange nasikika na sitaki kumbuka mahali safari tumetoka na wewe ndugu yangu.
Wacha na maneno yako. Ndio tumetoka mbali lakini imefika.
Na sitaki hii kitu. Sitaki hii kitu, maana hizo vitu utendeka na huko. Sitaki mimi kama rafiki wako wa dhati.
Ah, wacha niulize.
Uweke hiyo akili zako na fikra zako ati hiyo kitu inaweza tenda mimi.
Wacha nikuulize. Eh?
Tafadhali.
Bibi yako mmeongea naye?
Kwani naishi wapi sasa? Hata jana tumelala vizuri.
Bibi yako
Kuna mambo, hakuna.
tumuite hapa, tumuite juu jana hata alikuwa kwa hii maneno yote.
So unataka kusema bibi yangu akona
Tumuite, tuite bibi yako. Wacha maneno mingi. Wacha maneno mingi.
unataka kusema bibi yangu kuna ushahidi eti kwamba nilala na bibi yako?
Aitwe.
Mimi.
Wewe unaruka nini?
Okay, bibi yako hakukwambia jana ya kwamba kuna tumepata ukweli na mmekuwa na uhusiano na bibi ya huyu? Hakukwambia anything? Vile hata aliacha vurugu yenye ilikuwa hapa, vile watu wamekaribu wakatakatwe na panga.
Nothing. Actually hata alinipikia vizuri, akaniserve vizuri.
Ah, wewe.
Usitudanganye mzee tafadhali.
Wewe wacha.
Okay,
Your wife alikuwa hapa na akaonyeshwa evidence.
so you are talking about my wife.
Si ni mwenye alikuwa hapa?
Si ni bibi yangu.
Si umpigie simu. Muite, muite akuje.
Si mimi mwenyewe mnaongea kuhusu bibi yangu. I know her. I know her very well.
Muite akuje, muite akuje.
Bibi yangu najua ni so lovely, talkative.
Muite akuje.
Na actually nampendea kitu moja because he's so lovely. Huyo ni mtu siwezi, I cannot cheat on her.
Suzi tumekubaliana.
Wacha nikwambie tu ukweli. Huyu mwanaume you can tell.
I cannot cheat on her.
Unaona vile mpaka ako na tension fulani anatetemeka, ni kama anajua chenye anasema ni uongo. So kushinda
Mimi hata nashangaa Baba Brian.
Wacha, wacha Mama Brian na Mama Ken aitwe, wacha waitwe wote wakuje hapa.
Mimi nasema Baba Brian. Anyway, I'm so shocked. Hiyo ni kitu hata sikuwa na expect.
Hapana. Wacha Mama Brian akuje na bibi.
Ati unaweza niita tukae chini hapa kuongea stori za wanawake. Mama Brian. Wewe ni mtu tumetoka naye mbali, unajua yale unajua hata mambo zingine nasikia na yeye.
Wacha, wacha maneno ya kutoka mbali. Unajua unajaribu kuruka na ni kitu hata bibi yako mwenyewe alikuwa na akashuhudia.
Mimi nimepitia before nilezi hiyo familia yangu, nimepitia mambo mingi, na pia hii masikio yangu imezidi kusikia hizo maneno mafurugu.
Nilijaribu kukupigia simu jana ukaniambia ulikuwa mbali, sikatai.
Propaganda. Maybe nilikuwa kwa chama. And I wish ningechukua, ningelijua tunaniitia hii jinga, heri ningechukua juu hiyo mambo hata ni vitu ningekuja hapa nitatue.
Sawa. Ni ujinga gani na nani amefanyia mwingine ujinga? Wacha si uite bibi yako.
Kwani sinampigia simu tu sasa.
Wewe ita bibi yako.
kitu ingine nikuulize. Hiyo tuambie tu ukweli, juu ukweli uko kwa mdomo hivi. Umekuwa na uhusiano for how long? Unajua maybe unaweza kuwa jirani yako ni test yako.
Okay. Okay, ile uhusiano tunaweza kuwa nayo ni ya kikazi. Na saizi I think saizi ndio naenda kuturn 2 years.
Wewe mwanaume wewe, wewe mwanaume wewe.
Saizi ndio naenda kuturn hata hajamaliza miaka 2 kikazi.
Wewe si ndume peke yake. Wewe si ndume peke yake.
Hakuna uhusiano mwingine ati
Nakwambia nini unaruka nini?
apart from job,
Muite bibi yako.
kando na kazi.
Muite bibi yako. Muite bibi yako na niite wewe, na niite Mama Brian hapa.
Unajua sasa najiuliza, what are we following up, cause message tuliziona kwa simu. Is it true? Sasa unajua binadamu ni binadamu tu. Maybe anasikia vibaya ameongea, kila mtu anajaribu kujidefend kivyake.
Hii ni ukweli gani? Hii ni ukweli gani?
Ukweli ni they have a relationship na hatujui wamekaa for how long Na hatujui wametoa mimba ngapi na hatujui kama bado wanalala pamoja. We don't know.
Sisi unaona ile maneno kwamba ni ujinga. Hii ni ujinga mlikuwa mnanitia hapa.
Unajua ni bibi yako aliniita, huwezi sema ni ujinga mimi nitoke all the way nikuje hapa. Aliniambia nataka muongee, but mimi nataka watu wenye wako open, si kushinda mmepigishana hivi makono.
Wacha mama Brian akuje.
Unajua kuna kitu inafanya tu nishangae.
Wacha. Wacha mama Brian akuje.
Baba Brian. Hii si mara ya kwanza Baba Brian. Hizi ni mambo nimesikia tangu hata utoke job pale. Ni mambo nimeishi.
Ah, si mama
Nasikia tu yani ni kama uamini huyu bibi yako. Cause tangu utoke pale wameishi kugombana mpaka na watu pale.
Si mmekuwa
Yani ukimuona tu anapiga simu ndio hiyo simu umerukia.
goja. Goja simu.
Ukimuona tena amesimama na mtu unaifanya kuwa ni kesi.
Unaniambia nini?
Sasa mimi hata kuniambia hii mambo unaniambia, mimi nashangaa sana unaniambia kuhusu nini?
Kwanza hiyo kutoka kazi, hiyo kutoka kazi si wewe na mama Brian ulisababisha.
Mambo gani? Mambo gani my friend?
Mimi kutolewa kazi.
Mimi kwa heshima yangu mimi, ile heshima tu nimekupea kusema ukweli.
Hebu tuambiane vizuri. Heshima gani hiyo? Ndio unaita heshima kweli?
Si kwati siwe ni mwanaume mwenzangu. Kwani kufanyia vituko kama hizo na mimi mwenyewe niko na familia na niko na boma yangu. Fanya hivi, I want to prove you wrong, eh?
Wacha mama Brian akuje.
Let me call my wife immediately right now. I want to prove you wrong.
Pigia bibi yako. Pigia bibi yako na niite mama Brian hapa.
Na what if tupate it's true you have a thing, utafanya nini? Swali tu.
No, then how will it be true? Yet I know myself.
It's not about knowing yourself. It's the evidence that we saw yesterday. Iko kwa message that you have a simu ya Mama Brian.
From where? Then you are telling from where?
Wacha Suzi mama Brian akuje. Aongee sasa hawa.
Muliona kutoka wapi?
Mama Brian si nimemwambia tu atoke juu nilikuwa nafikiria wewe utafunguka. Mali sasa imefika.
Mwite.
Unajua
Ah, mwite.
nimemwambia there is no way tunaweza kesi ukiwa. Mi nataka kusikia your side of the story. Imagine yeye ashakubali umelala na yeye for a certain period na zile vitu zote ambazo umefanya na yeye. Sasa wewe sijui kwa nini unakataa.
Yeye mi kulala not unless wakati tulikuwa safari Mombasa na si ati tulala naye kwa nyumba moja.
Mulilala na yeye.
Ile hoteli kampuni ile
Sikia, sikia.
Mulilala.
kwa kampuni ile hoteli walikuwa wametulipia. Of course tulikuwa teamwork.
Ama hapo ndio alishika mimba.
Ni kama watatuambia.
Labda mimba labda kwa chakula, labda aliwekewa kwa chakula.
Sino
Kwanza kuna kitu imeni hurt.
ndio maana neighbor.
Let me call my wife. Let me call my wife right now.
Ah, neighbor. Ita bibi yako alikuwa lali.
No, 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 no. Ah, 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 ah.
Suzi ita mama Brian. Hata yeye akuje. Wakae ndio bwanake sasa. Mimi nilikwambia simtaki.
Ah, ah, wacha akuje. Wacha akuje. Wacha akuje.
Nilikwambia simtaki.
She's very loyal, my wife.
Your wife anaweza kuwa koloe but you we don't know. Yeah. Kwa mwanaume anaweza jidefend. Na unajua mtu najua maybe anaogopa kukuambia ukweli juu wewe ni neighbor, maybe umetoka mbali na yeye, umelelewa maybe pamoja, ndio maana hataki.
Lakini neighbor, neighbor gani?
Hello babe, hello Mama Ken. Uko mbali na wapi? Uko mbali wapi? Okay, nataka ikiwezekana tafadhali unipate hapa kwa jirani wetu hapa kwa mama Brian hapa. Eh, huku kwa baba Brian huku. Nasikia kuna maneno kidogo tu hapa. Hebu kama kuja kuja.
Acha akuje.
Acha kuja. Mambo zingine hata si nashangaa.
Sawa, sisi you will be shocked to know that your wife nataka kuunderstand mbona hakukuambia.
Kwani watu
Okay. Unaona kaa jana
hata karibu akatwe jana, karibu akatwe.
mimi ni mtu wa mvinyo huanga naguza kidogo. Na nilifika kwa nyumba saa 5 kaa inaelekea. So mi hata sikuwa na story mingi. Chakula niwekea hapo mi nikakula. Baada ya kula tu naenda kulala.
Uko sure kukwambia anything?
Of course.
Okay, hauku notice there is something? Maybe I may change.
Na hakuna. Once nikishafika kwa nyumba mimi kule na hata jana sikuoga.
Si ita mama Brian, ita mama Brian.
Nilikula nikaenda kaa nikalala.
Ita mama Brian.
Asubuhi ameamkia vizuri akatengeneza breakfast nikatoka.
Wacha mabibi zako zote wakuje, wacha mabibi zako zote wakuje, wacha hivyo unajifanya hapo jirani mzuri.
Sina bibi wawili, huyo mmoja tu.
Wacha wote wakuje.
Na tulienda kwa kanisa tukaweka pete, tuliona kanisa.
Hey. We, siri ni siri fiche. Nimwambia tu atoke hapa.
Waite wote.
Nimwambia atoke hapa nje juu I thought mzae atafunguka. Maybe akikuja atafunguka. Unajua yeye ndiye ako na simu kwa evidence iko kwa nini? Tumuonyeshe hizo messages, a confirm namba kama ni yake, tutumie hata kama ni 100.
Si ndio?
Si majina zitakuja. Of course huwezi kuwa ati Kenya kuna mtu anaitwa majina zako zote tatu.
Hakuna.
Tutapiga mpaka hiyo namba.
Haina shida.
Unajua tukipata ni yako sasa utafanya nini?
Mimi sina shida. Sina shida, lakini kenye mimi najua ile kitu iko, mimi najua kweli wa mambo.
Nikuuliza, nimeuliza, tukipata ni wewe utafanya?
Baba Brian, watu waajiriwe kazi na kazi inaisha.
Wacha na maneno ya kazi.
Usiweke hiyo mambo ya kufanya ati hiyo unaweza tumia hiyo mbinu ya kunipaka matope na kuniharibia jina tena na bibi yako.
Wacha na hiyo. Wewe mwanaume unasema nini? Unasema nini?
Tena na bibi yako.
Yaani
Tena na bibi yako.
wewe mwanaume unasema nini?
Surely. Bibi yako mwenye amebakisha miaka 3 alitae kwa kazi.
Kweli. Kweli. Kweli.
Kuna mambo zingine hata kama ni dhuluma, hata kama ni makasiriko, sioni haja ya kunipaka matope tu na bibi yako tafadhali.
Wacha kupiga kelele, wacha kupiga kelele, wacha wakuje, wacha wakuje.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.